Kwingineko, mtu mmoja amefariki kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika kaunti ya Mombasa. Wakazi wa Majengo, Ziwa la Ng'ombe, Bamburi na Kisauni wamesalia kukadiria hasara huku wakihofia mlipuko wa magonjwa.
Miaka nenda miaka rudi, baraka ya mvua inapofika sehemu nyingi za kaunti ya Mombasa, huathirika nyumba nyingi hujaa maji, huku barabara zikiwa hazipitiki. Usiku wa kuamkia leo hali ilikuwa si hali, maeneo ya Majengo, Ziwa la Ng'ombe, Bamburi na Kisauni, wakazi wakisalia bila makao, huku jamaa mmoja akipoteza maisha yake.
Maumbu hivi, hizi nyumba zote zina maumbu, watu wanahama sana. Hivi mnavyoona zile nyumba zote zina maji ndani.
Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Mombasa inasema kwamba masaibu haya ni ya kujitakia, kwani wamekaidi amri ya kuwataka kuhamia maeneo yaliyo juu, huku wakijenga nyumba katika mkondo wa maji.
Saa hii tukipata mvua kama 97 hatuna estate. Nimeandika barua na waeleza watu du, hakuna kitu wamefanya, hawaji, hawatekelezi chochote.
Hali hii imewatia wengi hatarini, hofu ya mlipuko wa magonjwa ikiwa kodolea macho, pamoja na hatari ya nguzo za umeme zikiendelea kuwapa kiwewe, wanafunzi kukosa kwenda shuleni na wagonjwa wakisalia nyumbani.
Mimi hata wangu nimeogopa kuwatoa kwa sababu nina wasiwasi na maji. Pengine anaweza kuja peke yake akasema acha niingie hapa niogelee, akaingia ndani ya maji na akaenda kabisa.
Wakazi wa kaunti ya Mombasa wameitaka serikali ya kaunti pamoja na ile ya kitaifa kuhakikisha kuwa mabomba ya kupitisha maji taka yameweza kufunguliwa ili taswira kama hizi ziweze kuzikwa kwenye kaburi la sahau. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.